Welcome back. Thank you for staying with Checkpoint. Let's continue informing you. Now, Onesmus Musyoka and his two daughters have been in a state of confusion since September last year. This is after Musyoka's wife, Lucy Muthoni, mysteriously vanished after differences with her employer in Iraq, where she had traveled for greener pastures. Efforts to trace her have been futile as her phone has been switched off and Kenya does not have an embassy or consulate offices in Iraq. Ken Gashuhi with that report.
For 2 years, Onesmus Musyoka from Nakuru has taken up the roles of a father and a mother for his two daughters after his wife traveled to Iraq for greener pastures.
After 3 months akaniambia alipata sio Turkey, ako Iraq. So hapo ndio niliwasiliana na maagent, wakaniambia kazi yenye ilikuwa Turkey ilikosekana, wakaona wamupeleke Iraq.
Muthoni was hired as a hairdresser for 8 months, after which the salon was closed down and her employer took her back to her recruiting agent in Iraq. 3 months later, her former employer came back and offered her a job as a house girl.
Wakamdanganya kazi ya saluni imefunguliwa. Wakati alinipigia simu akaniambia sio kazi ya saluni, amelazimishwa kurudi kazi ya nyumba. Nikamuuliza na iko shida, akaniambia yeye hataki kazi ya nyumba, hao watu wanamthreaten, wanamwambia watamfanyia kitendo. Tarehe 17 mwezi wa 7 2024. Hapo ndio tuliongea mwisho na simu ikaenda off.
In September last year, Musyoka received a call from an Iraqi police officer informing him his wife had been arrested for reportedly stealing a mobile phone from her employer. An Iraqi court, however, dismissed the case against Muthoni due to lack of evidence and set her free.
Koti imemruhusu aidha achague kurudi kazi ya nyumba ama arudi Kenya. So akaniambia bibi yako amewachiliwa, na kutoka hapo sijawahi hata sikia huyo askari nikimu WhatsApp achukuangi message.
Through a text message, her recruiting agent claimed that Muthoni escaped from her employer's home shortly after the court released her and they were unable to trace her.
So hata kitu kama hiyo nataka serikali wafuatilie, wanisaidie. Kama mtu alifanyiwa deportation nijue yako wapi saa hii. Hata naomba Rais Ruto asikie hiyo kilio yangu na angalie ataweza saidia namna gani.
Efforts to trace Muthoni have become even more complicated as Kenya does not have an embassy or a consulate in Iraq. The family is clinging on hope that Muthoni is safe and sound and will one day reunite with them. Ken Gashuhi, KTN.
Well, we hope Muthoni is found safe.